Unajua, wacha niwaambie kitu kidogo tu. Asante. Wacha niwaambie kitu. Mimi nimesikia Riggy G akisema maneno hapa nikashangaa sana. Ati anasema jamii ya mlima na jamii ya Masai waoane, si ndio? Na akasema pia Wakamba waoane. Yaani nyinyi mnaona sisi wanaume Waluhya hatuwezi oa nyinyi bwana. Na sisi ndio tunajua hiyo maneno bwana. Sisi hatuongei kwa microphone, tunaongea kwa mambo mengine, si ndio? Mimi leo nimekuja hapa kuwakumbusha kwamba dunia nzima iko mtu amepata taji, iko mtu amepata kikombe ya kuwa mtu muongo zaidi dunia nzima. Mnataka kumsikia? Hebu tumsikie vile anasema huyo jamaa. DJ.
Ndio walitoa hii Masai Mara. Kule Samburu ndio walitoa ile Samburu Game Reserve, na kule Kajiado ndio mlitoa Amboseli, ikiwa ni trust land ya watu wa Masai. Naye Rais Kibaki akasema ya kwamba akaissue executive order kusema ya kwamba kwa sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai, pia basi ile Amboseli ifanyike isimamiwe na kaunti ya Kajiado.
Sasa mimi nauliza, huyu William Ruto aliwapatia Amboseli?
Bado.
Ni muongo sio muongo?
Muongo.
William Ruto alitudanganya atatuinua kutoka bottom kwenda up. Amewainua. William Ruto alitupatia ahadi za bure. Alisema atapunguza bei ya maisha. Amepunguza? Sikia hiyo uongo. Ingia.
Naweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huyu mtu ni muongo sio muongo?
Muongo.
Aende asiende?
Aende.
Mimi nataka kuwakumbusha majamaa kwamba mwaka wa 2024 2025 William Ruto aliamurisha Gen Z wote ambao wanaandamana wapigwe risasi, na tulipoteza 364 Gen Zs. Alikuwa na ngoja Gen Z ambao wako kwa WhatsApp, ati wale ambao wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, anawaabduct, anawatupa kwa mtoni. Mimi nataka kuambia, tafadhali, mwaka wa 2027 tusipatie mtu kura ambaye aliua Gen Z wetu. Sasa hivi mimi nasikia next week ati amesema kwa sababu kura inakuja, ameamua sasa ati aende alipe, acompensate zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza watoto wao. Sisi tunaambia William Ruto, nasikia unapanga kulipa hizo familia milioni 3 3. Sisi ile siku wale wazazi wataenda kule State House kupokea hiyo pesa, mimi nitapeana namba yako ya M-Pesa kwa Wakenya wote. Kila Mkenya akutumie shilingi moja moja, tufikishe milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Aende asiende?
Aende.
Apotee asipotee? Mimi nitaka kumalizia nikisema sisi kama chama cha DCP, mimi nimeangalia huyu William Ruto vile anakaa. Huyu jamaa ni mjanja, huyu jamaa ni mkora, hatuwezi mchukulia na mkono moja. William Ruto ndio atoke kwa mamlaka. Tunahitaji mwanaume, tunahitaji mtu ambaye anaweza amwangalia kwa macho, amwambie toka. Na kwa hao watu ambao wamesimama urais, mimi mtu nasema natosha kutoa William Ruto is none other than Rigathi Gachagua.
Asante sana Mheshimiwa Malala.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Asante.
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho. Mimi nataka kuongea. Swali ya mwisho. Huyu Riggy G amesukuma William Ruto kwa ukuta. Sasa hivi mmeona ameshika William Ruto masikio amevuruta. Huyu Ngogoyo ambaye unaona hapa Shika William Ruto amevuruta mikono mbili. Huyu Seki amevuruta William Ruto miguu mbili, amepanua. Na mimi Cleophas Malala nimeshika haya makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye?
Finya.
Nikisema William nasema finya. William Ruto!
Finya. Finya.
Kasongo!
Finya.
Asante.
Asante Mheshimiwa Malala, asante sana, asante sana. Mheshimiwa.